Kuhusu masala ZAKATUL FITRI kwa tuelezee kwa tafsili ya kila hukumu yake, lakini ameuliza ZAKATUL FITRI ni zaka ambayo kwamba nitaeleza kwa ufupi ha? Ukitaka inshallah tuombeni Mungu mwisho mwisho wa Ramadhani ndo tutaelezea au tuweke siku yake. ZAKATUL FITRI ni zaka humlazimu mtu kwa mwanzo awe Muislamu, kisha apate Ramadhani na apate siku kuu. Lazima apate Ramadhani, apate na siku kuu, kisha ndo nataka nakutaka hapa hapa mimi. Mimi nakutaka wewe hapa. Kama unataka kunisikiza mimi keti hapa. Ewa. Sawa? Tena mimi sitaki uliza na speaker, nataka ulize hivi hivi. Sasa zile ZAKATUL FITRI ni lazima na wewe uwe nao chakula cha siku ile ya Idi. Siku ile ya Idi uwe na chakula na usiku wake. Sawa? Kikikuzidi utatoa kila mtu kilo 2. Utajitolea wewe, utawatolea na mtoto wako ambaye hajabalighi wa kike na wa kiume, utamtolea na mke wako. Sawa? Wewe kilo 2, mke wako kilo 2, watoto wako kikikuzidi huna, utapewa wewe. Sasa suala, mimi nina mfanyikazi nyumbani, mimi nitakujibu kwa ufupi. Wamlipa mshahara, wamlisha chakula. Mfanyikazi yoyote umlipaye mshahara, zaka za fitri ni yule mwenyewe. Nisikize kwa makini. Mfanyikazi yoyote umlipaye mshahara, zaka za fitri atajitolea. Mfanyikazi yoyote anayekuja kukutumikia ndani ya Ramadhani, sawa we ni mfanyikazi, ni sistake, waifu wako, mamake, waifu wako, amekuja mke wako, saa ingine mke wako mjamzito hawezi kupika, akaja waifu, akaja sistake, akaja mfano nani yake, mamake, si amekuja kumtumikia nani? Amekuja kumtumikia nani? Mke wako wewe. Sawa? Yule ni hukumu ya mke wako. Maadamu mke wako utamtolea na yule ya kulazimu, ya kulazimu. Masala kwa yako kwambia hata nitatoa mimi mwenyewe au mume wangu. Yeye ameolewa, lakini maadamu amekuja kutumikia mke wako ni katika hukumu ya nani? Ya mke wako. Kinyume, watoto wa mke wako. Kuna tofauti ya watoto wako na watoto. Tufahamu hapa? Jamanini, kuna tofauti ya watoto wako na watoto wa... Je, watoto wa mke wako Ramadhani wako nyumbani, utawatolea wewe? La. Ila na wao ikiwa wamekuja kumtumikia mke wako, na kutumikia huku sitakusudia ni kwamba mke ana uzito, sio jike lako lapenda kuketi kwenye TV tu. Ni mke mjamzito, mgonjwa, hapa yani ahitaji kufanya nini? Kusaidiwa. Takuwa hana adabu yeye aketi kwenye TV, mamake ndio hukupikia wewe futari. Tumefahamu hapa zaka za fitri ha? Ha? Haya.